Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba timu ya Young African wamefanya usajili mkubwa wa wachezaji mbalimbali wakiwemo wachezaji wa kimataifa na wachezaji wazawa, na usajili mkubwa ambao wameufanya Yanga Sports Club ni wakijiandaa na michuano ya kimataifa ambayo itaanza mapema mwezi wa 8 katikati, lakini pia na ligi kuu ambayo nayo inaanza kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 16. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Tunafahamu kwamba usajili uliofanyika katika msimu wa kimashindano 2023-2024, Yanga ni kuona wanafika wapi katika michuano ya kimataifa. Tazama msimu uliopita, in the second preliminary round, Yanga klabu bingwa barani Afrika waliondolewa na timu ya AL HILAL ya SUDAN na kisha wakaangukia upande wa shirikisho ambapo wamefanikiwa kufika hatua ya fainali dhidi ya USM Alger. Sheria ya bao la ugenini imewanyima Yanga kombe, naweza nikasema hivyo. Lakini katika mashindano ya kimataifa kunako kombe la klabu bingwa barani Afrika, Yanga wanayo kiu ya kuona wanafika hatua ya makundi, maana ni zaidi ya miaka 24 Yanga hawajafika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, zaidi ya kufika hatua ya makundi mpaka fainali ya kombe la shirikisho, jambo ambalo wamelikamilisha kwa msimu uliopita. Katika malengo ambayo wamejiwekea kuelekea katika msimu 2023-2024 ni kufika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hayo ndio malengo ya mwanzo, na malengo yatakayofuatia baada ya hapo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini wakifika hatua hiyo, basi wamevunja mwiko wa zaidi ya miaka 24 kuto kufika hatua hiyo. Na kulizingatia hilo na kufikia hilo, wamehakikisha kila usajili wanaofanya ni usajili ambao unatija kuelekea kufikia malengo yao katika michuano ya kimataifa pamoja na ligi. Msimu uliopita walichukua back to back ligi kuu, ngao ya jamii pamoja na kombe la Azam Sports Federation Cup, yani makombe matatu ambayo yalikuwa ni muhimu, na zaidi na zaidi walitaka wapate makombe manne ikiwepo kombe la shirikisho barani Afrika, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo, wakaambulia medali. Sasa msimu ujao wanataka kufanya makubwa, kuwashangaza watu katika michuano ya kimataifa. Ndio jambo kubwa ambalo naweza nikakuelezea kwa sasa. Lakini kuhakikisha yote yanakwenda kama vile ambavyo tunasema ni kwamba wanahakikisha wanafanya usajili ambao ni bora zaidi. Yanga wamefanya usajili wa wachezaji wote, lakini bado walikuwa hawajamsajili mchezaji anayekwenda kuziba nafasi ya Fiston Kalala MAYELE, mchezaji ambaye ametimka ndani ya timu hiyo na anayekwenda kujiunga na timu ya Pyramid FC ya Egypt. Lakini pia wamewapoteza na nyota wengineo ambao tayari nafasi zao zishazibwa, lakini nafasi kubwa iliyokuwepo ni nafasi ya Fiston Kalala MAYELE. Na huku taarifa ikiwa kwamba Yanga Sports Club wanakwenda kusajili wachezaji wawili ambao wana majina makubwa. Mmoja ni mchezaji wa kimataifa, mwingine mchezaji mzawa. Mchezaji mzawa naye ana jina kubwa na mchezaji wa kimataifa naye ana jina kubwa, huku ikidaiwa kwamba mzawa atakuwa ni Epigod Simon Msuva na mchezaji wa kimataifa ni MAKABI LILEPO. MAKABI LILEPO ambaye alizungumza na Yanga na kila kitu inadaiwa kwamba kikaenda vizuri. Ni mchezaji wa kimataifa kutokea katika taifa la Kongo ambaye kwa sasa alikuwa akitumikia klabu ya AL HILAL ya SUDAN. Ukitazama taifa la Sudani kwa sasa lilikuwa lina vita, kwa hiyo ligi yao imesimama. Wachezaji mbalimbali wameondoka katika ligi hiyo, katika timu mbalimbali ili waende timu nyingine kupata changamoto, huku wakisubiri ni nini hatima yao na mambo mengine kama hayo. Huku ukitazama kwamba ligi kusimama kivyovyote vile tena kwa machafuko ya vita, lazima wachezaji watafute changamoto sehemu nyingine, waende timu nyingine ili wasiweze kupoteza viwango vyao. Na ndio maana tulishuhudia Fabrice Ngoma anaenda kujiunga na Simba na kuamua kuvunja mkataba na AL HILAL ni kwa sababu ya machafuko yanayoendelea nchini SUDAN na mambo mengine kama hayo. So taarifa iliyopo ni kuhusiana na timu ya Yanga Sports Club kukamilisha usajili wa mchezaji MAKABI LILEPO akitokea AL HILAL ya SUDAN. Ndio jambo kubwa ambalo linazungumzika kwa sasa katika mitandao ya kijamii. Usajili huu unaupa big yes au big no, nawe ni shabiki wa timu gani, Simba au Yanga? Na tuambie unaifuatia Bongo One Media ukiwa unatokea wapi na unaipenda timu yako kwa asilimia ngapi? Share maoni yako kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.